Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu na kuufikisha kwetu sisi katika sura unayoiona. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Tukiendelea na darsa yetu kama tulivyoachia jana, mazungumzo yetu yalikomea katika ikhtibari Ibrahim alayhi salam wa khasaisu albayt alharam wa fadail Makkah. Mazungumzo yetu yalikomea kuangalia mtihani aliyopewa Ibrahim na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tukaangalia mambo maalum yaliyokuwa yanahusu Baitillahi al-Haram, lakini pia fadhila za mji wa Maka kama ilivyosomwa Qur'ani, wa idh ibtala Ibrahimu rabbuhu bikalimatin fatammahun. Zinduka namna alivyopewa mtihani Ibrahim na Mola wake, bikalimatin fatammahun, kwa mambo na maamrisho ya namna mbalimbali, lakini walillahi alhamdu, yote aliyatimiza. Qal, baada ya kutimiza maelekezo hayo au ya kufaulu mtihani huu aliopewa ni Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inni ja'iluka linnasi imaman, sasa mimi nitakufanya wewe kwa watu kuwa ni kiongozi, kuwa imamu wa kiongozi, kuwa msimamizi. Qal, Ibrahimu akasema, wa min dhurriyati, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jalia hilo lisiishie kwangu, lifike kwa kizazi changu. Qal, Mwenyezi Mungu akasema, pamoja na kukubali ombi hilo, la yanalu ahdiya dhalimin, hawatapata ahadi yangu hii hata kama watakuwa ni kizazi chako wale waliodhulumu nafsi zao, wasiofuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukadokeza Ibrahim alipewa mitihani mingi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika mitihani yote alifaulu kwa namna anavyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mitihani aliyokutana nayo Ibrahim ni pale alipotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchinja mwanaye wa pekee aliyokuwa naye. Kama history inavyoonyesha, Ibrahim aliishi kwa muda mrefu bila ya kupata mtoto mpaka amefikia kwenye tisiinati, yani zaidi ya miaka 90 hajapata mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku mtoto, kisha akamwamrisha amchinje huyo mtoto, jambo ambalo lilikuwa gumu kwa mzazi, kwanza kumchinja mwanadamu, lakini la pili kumchinja mwanao uliomzaa mwenyewe, lakini jambo la tatu kumchinja mwanao wa pekee uliokuwa naye. Yaeleweka vizuri. Wafasiri wanasema tofauti kati ya Ismail na Ishaqa ilikuwa miaka 14. Tofauti ya Ismaili na Ishaq ilikuwa miaka 14. Ndio maana Qur'ani ikasema Falamma balagha ma'ahu sa'ya, ilipofikia Ismaili amefikia mahali ambapo anaweza kwenda huku na huku, unaweza kukwambia kalete hiki, unaweza kumwambia fanye hiki. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mchinje mtoto huyo. Hatua ilikuwa ngumu kidogo, mtoto ndo huyo huyo, na umeanza kutia matumaini sasa, anaonekana barobaro, anaanza kuinyenyukia, unaanza kutia matumaini, alafu unapewa amri ya kumchinja. Sio kafanya makosa, mchinje tu huyo mtoto. Mtihani ulikuwa mgumu. Ibrahimu akaona hapana, ngoja nikamshauri na mchinjwa. Akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzuru madha tara, ewe mwanangu, nimeona katika njozi ya kuwa mimi nakuchinja, na bila shaka hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaionaje amri hii? Mtoto alisemaje? Ya abati, ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natambua kwamba hilo ni gumu kwako, lakini hilo pia ni gumu kwangu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa na subira juu ya hukumu hii na amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiamuru au aliyoitaka kwetu. Falamma aslama, wote wawili walipotii wakajisalimisha. Ibrahimu yuko tayari kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, Ismaili yuko tayari amri ya Mwenyezi Mungu itekelezwe. Falamma aslama, wote walipokuwa tayari kutekeleza jambo hilo, watallahu biljabin, akamlaza ubavu ili amchinje. Sawa sawa. Fanadainahu an ya Ibrahim, tukamwita mara nyingine, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, ndoto yako ilikuwa ya kweli na wewe umethibitisha utii wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia asichinjwe Ismail, tukamletea chinjo tukufu la kondoo, mchinje mnyama huyu baada ya mwanao, baada ya kuwa umeonyesha utii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili likawa nakalan lima baina yadaiha, ni kielelezo cha wanaokuja baadaye. Leo wanaokwenda hija wanatakiwa wafanye jambo hili kwa kuchinja kama alivyofanya Ibrahimu alayhi salam. Utayari wao wa kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utayari wao wa kujitolea kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utayari wao wa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ikiwa katika kiwango cha kizito cha mtu kumchinja mtoto aliyemzaa yeye mwenyewe. Wa idh ibtala Ibrahim, tulipompa majaribio Ibrahim, rabbuhu, alipompa Ibrahim Mwenyezi Mungu Mola wake, bikalimatin, kwa amri za namna mbalimbali, fa atammahun, alitimiza amri zote. Wasema Ibrahim amepitia mengi, mbali hiyo ya kumchinja mwanawe, Ibrahim alipambana na wazazi wake kama Qur'ani inavyotuhadithia, laqad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahimu walladhina ma'ahu, mnacho kiigizo kizuri sana kutoka kwa Ibrahim na waliokuwa pamoja naye. Idh qalu liqaumihi, aliposema Ibrahimu na wenziwe kuwaambia jamaa zao. Jamaa zao hao sio watu wanakaa mtaa mmoja, jamaa zake ni wazazi waliomzaa. Inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, sisi tuko mbali na ninyi na kile mnachokiabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad bada bainana wa bainakum al'adawatu walbaghdha'u abada, na tunakutangazieni kutoka leo hii yataanza mapambano rasmi, bughdha na mapambano yataanza rasmi, yatakuwa ya kudumu, hatta tu'minu billahi wahda, mpaka muamini Mwenyezi Mungu mmoja. Ibrahimu anawaambia wazazi wake jambo hilo wakiwa wanaabudu masanamu.
Bado Ibrahim alifaulu katika mtihani huo, hakukubali kuchukuliwa mkumbo kwa sababu wanaoabudu dini isiyofaa ni wazazi wake, alikabiliana nao. Sio hilo tu, Ibrahim alimhoji baba yake juu ya masanamu wanayoabudu, akafikia hatua ya kuyavunja masanamu yale, akachukua shoka akaliweka juu ya sanamu mkubwa ili wapate kujifundisha wazazi wake kwamba hii miungu kama imeshindwa kujitetea yenyewe, mkipata shida nyie kweli miungu hii itawatetea? Akaliweka shoka kwenye sanamu moja kubwa. Walipofika wenyewe wakaulizana, man faala hadha bialihatina ya Ibrahim, amefanya mambo haya nani kwa miungu yetu Ibrahim? Ibrahim neno lake bal faalahu, inawezekana wamefanya huyu bwana. Fasalu kabirahum hadha in kanu yantiqun. Mimi nafikiri njia nzuri ni kumuuliza huyu mkubwa, maana yake shoka analo yeye, lakini waulizeni kama wanatamka. Wale baba zake na wengine wakaona la, hili swali gumu, lakini Ibrahim, unajua kwamba miungu hii haitamki, unatuambia tuwaulize itakuwaje? Ambia sasa mnaniulizaje mimi na miungu ipo eh? Haya maswali si ni wa kuuliza wao wenyewe. Lakini alikuwa anajenga hoja, hivi inakuwaje miungu ambayo kujitetea yenyewe imeshindwa? Toa ripoti basi, nani alofanya jambo hilo? Pia haiwezekani. Sasa bado ni miungu mnaitaraji tu, mpaka wakafikia wakasema, jamani, maneno ya kijana ni ya kweli, msipoitetea miungu yenu dini yenyewe itakufa hapa hapa. Kwa hivyo hakuna njia, huyu mtoto akamatwe achomwe moto ili tuondoe udhia. Bado katika mtihani huo nao akafaulu, naeleweka vizuri. Kwa hivyo idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Kuzinduka, Ibrahim alipewa mitihani na Mwenyezi Mungu ya namna mbalimbali, lakini yote akaitimiza. Baada ya kuitimiza mitihani hiyo, qala, Mwenyezi Mungu akasema, inni ja'iluka linnasi imama, sisi au mimi nitakufanya wewe kwa watu kuwa kiongozi. Lakini pia wanasema sasa kuwa kiongozi kwenye jambo la Mungu si kipimo kwamba wewe mambo yako ndio yatakuwa mchekea yanakwenda tu mtiririko. Mwangalie Ibrahim, kipimo cha kumpa uongozi Allah subhanahu wa ta'ala akampitisha kwenye mitihani na akasema amefaulu mitihani. Kwa hivyo uwezekano ni mkubwa sana kila anayetaka kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu ajue ana mtihani katika kazi hiyo, na au tayari kufaulu katika mtihani huo apate matokeo mazuri ya kazi yake, kama alivyosema Mtume Muhammad mahali pengine, ashaddu nnasa balaa inda Allah al-anbiya thumma al-atqiya thumma as-salihun thumma alladhina yaluna. Wenye kupata mitihani mikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwanza ni manabii, kisha wacha Mungu, kisha watu wema, kisha wanaofuata kwenye ngazi ya wema kuliko hao, kisha nenda nenda mpaka kwako. Sijui wewe ni katika muttaqina au salihun au alladhina yaluna, sina hakika, lakini utapima tu kiwango cha mitihani yako. Naeleweka vizuri, na lengo la mitihani ufaulu mtihani huo ili Allah subhanahu wa ta'ala akupe daraja kubwa katika maisha ya dunia. Sawa sawa. Pamoja na hayo, ilikuwa dua ya Ibrahim ni kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngazi hiyo ya uongozi awape pia kizazi chake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akasema nitawapa wale ambao hawatakuwa madhalim, na ikathibiti Ibrahim katika wanawe wawili, mmoja Ismail akawa ni mja mwema akapata hiyo imaman, Ishaqa akawa mja mwema akapata hiyo imama, Ishaqa akazaa Yaqubu akapata hiyo imama, Yaqubu akatoa al-asbat, wajukuu hao, mahafadhati yale, kikoo kizima ambacho kimekuwa katika Bani Israila na mitume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kupitia Ismaili Mwenyezi Mungu akaenda mpaka akaja kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya Ibrahim Kutokana na kizazi chake. Ndiyo maana katika hali hii akaitwa Ibrahim abal anbiya, baba wa manabii, kwa sababu kutoka watoto wake wote, watoto wa mtoto mmoja akatoa manabii, mtoto mwingine akatoa manabii, huyu akatoa manabii wengi kwa Bani Israili, huyu akatoa nabii ambaye anatawala ulimwengu mzima. Ikawa yeye abal anbiya, kwake safu ya manabii imekutana. Naeleweka vizuri, kwa Bani Israili wamekutana, lakini kwa ummati Muhammad pia wamekutana, kiasi kwamba wana Mayahudi wakawa wanajinasibisha naye kwa Ibrahimu huko, wakimnasibisha katika Bani Israili, wakimnasibisha katika Uyahudi sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu kwa maeneo mbalimbali amekuwa akikanusha hilo, ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifa muslima, bali yeye alikuwa ni mtakasifu Muislamu mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuliangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoifanya Maka kuwa ni mwelekeo kwa watu, aliyofanya ni sehemu mathabata linnas, ni mahali pa kuelekea watu kwa ajili ya ibada. Sawasawa, watakhadha, na kajalia kuwa pia ni sio tu maelekeo wa ibada, lakini pia akapafanya ni mji wenye amani. Ikawa ni haramu mtu kwenda kufanya fujo katika msikiti wa Maka, ni haramu mtu kufanya chochote kisichofaa katika mji wa Maka. Ikaonekana pia sio haramu tu fujo, ni haramu hata kuokota kitu katika mji wa Maka. Pa mji wa Maka hapaokotwi kitu, hata ukiziona fedha hutakiwi kuziokota. Ukiziokota kwa maana ya maslahi, unaziokota kuzikabidhi mahali ili zifike mahali husika, lakini usije ukakuta kitu chochote ukaamua kuokota. Mji wa Maka hapaokotwi kitu, naeleweka vizuri eh? Hapaokotwi kitu kwa namna ya unavyotakiwa kuwa mji wa amani. Wattakhadha min maqami Ibrahima musalla, na tukapafanya aliposimama Ibrahim kwa ajili ya ujenzi wa Kaaba musalla, ni sunna watu kusali pale, kuunga mkono jitihada alizokuwa akizifanya Ibrahim mahali pale. Kama haiwezekani kusali pale, basi sali kwa kuelekea pale, yani karibu na muhadha lilmaqam Ibrahim, kwa kuelekea pale maqam Ibrahim itakuwa ni jambo la thawabu kuitikia jitihada alizofanya Ibrahim katika kuhuisha ujenzi wa Kaaba. Sawa sawa. Wahidna ila Ibrahima wa Ismaila, na tulitoa ahadi kwa Ibrahim na Ismail kwa kuwaambia antahir baitia, itaharisheni nyumba yangu, liltaifina, kwa wanaotufu, walakifina, na wanaofanya itikafu au wanaokaa pale, warukai sujudi, na wanaosali na kusujudi. Kwa tamko hili tahir baitia, itaharisheni nyumba yangu, ndipo ikaja amri ya kwamba mji wa Maka ni kwa ajili ya Waislamu, kwa sababu umetaharishwa litaifina walakifina warukai sujudi, ni kwa ajili hao ya watu ambao wapo kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataifin, wanaokuja kwa ajili ya kufanya tawafu, walakifin, na wale wanaokuja kukaa hapo kwa ajili ya ibada. Alakifin ndio panapopatikana itikafu, inatoka hapo. Warukai sujudi, na wanaosali na kusujudi, hao wote itaharishe nyumba kwa ajili yao, asije mwingine ambayo si taifina wala alakifina wala rukai sujud. Maana yake asije asiyekuwa Muislamu, nyumba hiyo imetaharishwa kwa ajili ya hao. Naeleweka vizuri. Waidh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina, nakumbuka Ibrahimu alipoomba dua kuufanya mji huu wa Maka uwe mji wa amani, warzuq ahlahu min athamarat, na uwaruzuku watu wa Maka kwa matunda ya namna mbalimbali. Man amana minhum, mwenye kuamini billahi, kwa Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na akaamini siku ya mwisho. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, waman kafara, hata atakayeshindwa, atakayepinga baadhi ya jambo, atakayekufuru, atakayefanya dhambi, fa umatiuhu qalila, nitamneemesha kidogo. Haya, hii inakuja Huku mwanzo tumesema mji huu atahara Allahu lilakifina wa taifina wa rukai sujud. Hawa tena Mungu anasema waman kafara, na mwenye kufuru. Je, na makafiri pia wana huku wanahusika hapa? Maana yake imani inabaki kuwa imani. Inawezekana mtu akawa katika imani na akakufuru, naeleweka vizuri. Basi akikufuru Mungu hata muangamiza pale, Mungu hata muangamiza pale, kwa sababu pale makanan amna, ni mahali pa amani. Naeleweka vizuri. Lakini walio pembezoni mwa Maka hiyo, hata kama watakuwa makafiri, watanufaika na yale yaliyoko pale katika kile kinachoitwa falsafa ya mfereji. Unajua falsafa ya mfereji? Falsafa ya mfereji ni kwamba kuna maji yanapita kwenye mfereji. Hapa kwako sipo yanapokwenda, yanapita tu, kuna mahali yanakwenda, lakini kwa sababu uko jirani na huu mfereji, utaona majani pembezoni mwa mfereji yananawiri, lakini maji hayaji hapa, maji hapa yanapita tu. Hiyo ni falsafa ya mfereji, sio falsafa ya bomba. Falsafa ya bomba, maji yanapita hivyo hivyo, pakavu kabisa hapa, maji yanatoka kule, hiyo ni bomba hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema atawanufaisha kwa falsafa ya mfereji. Maji sio yanakuja kwao, neema haiwahusu, lakini muda wa kuwa inapita. Watanzania wanasema ganji kuona. Ganji kuona, ile inaitwa falsafa ya bomba. Kwa hivyo waman kafara, na hata atakayekufuru, fa umatti'uhu qalila, tutamneemesha kiasi cha hapa duniani, acheke aone raha, thumma taruhu ila adhabi nar, kisha tutamrejesha katika adhabu ya moto. Umeelewana vizuri eh? Haya ni katika yale tuliyoyaongea jana tukimalizia eneo hilo, na leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuangalie eneo linalosema bina albaiti alharami wa dua Ibrahim wa Ismail, ujenzi wa Baiti alharam na dua ya Ibrahim na Ismail. Ujenzi huu sio uasisi, ni ujenzi wa kuimarisha jengo lililokuwepo likaharibika. Kama wanachuoni wanavyosema, jengo hili la Kaaba liliharibika baada ya tufani ya Nuhu, lakini baadaye hapo lilikuja likahuishwa, likaja likavunjwa tena na makafiri katika vipindi kadhaa, kwamba wanasema watu wa tarikhi, miaka 5 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palikuja vuguvugu kubwa sana la ibada katika mji wa Maka, na miaka 5 hiyo ndilo lililokuja vuguvugu la fikra ya kuja kuivunja Kaaba kwa mfalme wa Abraha, kama kile kinachohadithiwa na Qur'an, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, kama vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo huo ulikuwa ni mwaka wa mwisho wa vuguvugu hilo ya uchamungu, ulikuwa ukiitwa khums, wa uchamungu mkubwa sana. Waarabu waliweka sheria kwamba anayekuja pale avae mavazi maalum, ale chakula maalum, na mavazi hayo walikuwa wakiyauza wao, chakula hicho wanakitoa wao. Kila anayekuja sharti lazima aje na. Kwa hivyo jambo hilo liliwaneemesha, ikawa na utajiri mkubwa sana. Kwa hivyo katika kipindi hicho, mwishoni wa kipindi hicho, ikaja fikra ya kuja kuivunja Kaaba, kwa sababu Abraha aliona kabisa sasa Waarabu wa Maka wananufaika, utajiri wote wanauchukua, nyumba ile ni mwelekeo wa ibada, na wao wameshaweka sheria, na watu maeneo mbalimbali wameshaona, wameshakubali manake jambo hilo, wakenda wanakwenda na kiwango cha fedha kwa ajili ya kununua chakula na kwa ajili ya kununua mavazi ya kuingia Maka na kufanya ibada. Abraha akaona sasa yote haya hakuna njia, ni kuivunja ile. Kivunja ile, tutaweka sheria hizo hizo, tutaziweka huku, watu watakuja huku na nini, naeleweka vizuri, ili utukufu ule uhame, lakini na sisi tupate mapato, tupate umaarufu, tupate utajiri. Ni choyo cha kiuchumi kilichojitokeza wakati ule. Kwa hivyo mwaka wa mwisho ule wa mwaka wa 5 ambapo Mungu wa Khumsi unavyoendelea ndio mwaka ambao Abraha aliona haiwezekani hawa wanufaike kiasi hichi, itakapokuwa manake hao watakuwa matajiri milele na sisi tutakuwa maskini. Hii nyumba dawa yake kuivunja. Ndio akateua akatengeneza jeshi la tembo kwa ajili ya kuvunja Kaaba. Mwaka huo ndio mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu wakati huo bado kumbukumbu za tarehe hazijawekwa sawasawa, Waarabu miaka yao walikuwa wanaiweka kumbukumbu kwa matukio makubwa. Kwa hivyo huu ulikuwa unaitwa Amul Fil, mwaka wa tembo. Mwaka wa tembo ndio mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abraha alipofika akamwona Abu Talib, akamwambia, bwana, mimi nimekuja, lengo langu ni kuvunja Kaaba. Kwa nini nataka kuvunja Kaaba? Nitajenga nyingine lakini sio hapa. Nitajenga nyingine lakini natakiwa kuvunja. Sasa nimekuja kukuona wewe kama kiongozi, kwa hivyo fanya maarifa, nipishe, mimi nataka kuvunja. Lakini kwa sababu alikuja na mkwara, alikuja na jeshi kubwa, wakawa wanatekateka vitu, wanawanyang'anya watu mali na nini. Abu Talib akamwambia, bwana, mimi nimekuja na jambo moja tu. Katika mali ulizokamata umenikamatia ngamia wangu, naomba wale ngamia tu. Akamwambia, wewe hauna akili sawa sawa, wewe kiongozi wa hapa, hili jambo ndio lina upendo maarufu, nataka kulivunja, unaniambia habari ya ngamia. Akamwambia, bwana wewe, kuna mambo mawili, nyumba hii mwenyewe yupo, cha kwangu mimi ni wale ngamia. Sasa hapa ilipo bwana, kila mtu anakufa na chake, mimi naomba wale ngamia tu ili nikupishe wewe, utakutana na mwenye nyumba, kama ataruhusu ivunje yali yako, lakini mimi nataka, sitaki kukusumbua, mimi nataka kukupisha, lakini hapa nitaonekana nimegandaganda hapo, ukafikiri na kuwekea vikwazo. Haja yangu wale ngamia wangu tu, wewe ukinipa ngamia mimi nakupisha kabisa. Abraha akaona do, kazi inaweza kuwa rahisi sana, sitapata vikwazo kwa wenyeji, maana huyu ndio kiongozi wao mkubwa. Hebu unawatambua ngamia yako? Akamwambia hata kwa majina ukitaka nitawaita. Akamwambia basi chagua ngamia wako hapa. Wakatazama ngamia wake, akamwambia haya, msaidieni ngamia wake atoe. Unataka kwenda wapi? Mimi natoka nje ya mji kabisa, bwana mkubwa hapa, wewe usikamii, sikai tena hapa, natoka nje ya mji kabisa na kuachia hapa. Abraha akaona do, kazi yangu imekuwa nyepesi sana, sitapata upinzani, maana kiongozi huyu kishaunga mkono. Akapewa ngamia wake, anaondoka. Sasa akaanza kazi ya kutaka kuingia sasa kwa ajili ya kuvunja hiyo Kaaba. Na kazi hiyo ilipokuwa ifanyika ilikuwa ni kiasi cha kilomita, ni kama vile kilomita 35 mpaka 40 kutoka hapo palipofanyika hilo jambo la mjadala huo. Kwa hivyo ile akapewa ngamia wake akaondoka. Kazi ikawa kuvuka hizo kilomita 40 kufika Maka. Ikawa kazi. Wale wanyama walikuwa wamechukuliwa kwa kazi hiyo, anasema walikuwa tembo wengi, wengine wanasema walikuwa tembo mmoja mkubwa. Ikiwa ni tembo wengi waligoma kuendelea na safari, ikiwa ni tembo mmoja aligoma kuendelea na safari. Naeleweka vizuri? Sasa ikawa sakata la kufika kule Maka sio kwa sababu kuna mvua, kuna utelezi, kuna nini, wanyama wanakataa kwenda kule, sababu wanyama min alfitra wako katika maumbile ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawako tayari kufanya jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuharibu mandhari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wakati wanapambana na wanyama wao pale pale, kwa sababu mji wa Maka mji wa amani, mji wa kheri, hautakiwi kuingia najisi pale. Kwa hivyo kilomita 40 huko huko kipigo kikaanza huko huko, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sawa sawa, eh? Alafu inaendeleaje? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Basi pale pale wakati wanahangaika na wanyama yao kufanya safari, likaja jeshi la anga. Wa Ismail, kazi hiyo wakisaidiana na Ismail. Nini walichokuwa wakisema? Rabbana Mola wetu taqabbal minna, tunaomba kubali kutoka kwetu jitihada hizi tunazozifanya. Rabbana taqabbal minna, Mwenyezi Mungu ikubali jitihada yetu. Taqabbal minna, kubali kutoka kwetu yale tunayoyafanya. Innaka antal samiul alim, wewe Mwenyezi Mungu ni msikivu, alalimu, unajua mchango wa kila mtu anachokifanya. Tunaomba Mwenyezi Mungu tukubalie kutoka kwetu hili tunalolifanya. Naliweka vizuri, unasema hizi ni katika dua kubwa, ni katika maelezo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kama ambavyo tunatakiwa kusema Rabbana atina fid dunya hasanatan, ni dua kubwa anazozifundisha Mwenyezi Mungu. Rabbana taqabbal minna, Mwenyezi Mungu taqabbal, ikubali kile tunachokifanya. Inawezekana unachokifanya hakina uzuri wowote, lakini ndio ninachokiweza Mungu. Taqabbal minna, Mwenyezi Mungu naomba kubali kutoka kwangu hichi nilichofanya. Maana yake ndiyo jitihada niliyoiweza. Mwenyezi Mungu kubali kutoka kwangu. Innaka antas samiu, wewe ni msikivu, unasikia maelezo yangu, unaijua hali yangu. Alalimu, unajua hali nilionayo. Rabbana, Mola wetu, waja'alna, na tujalie sisi, muslimaini laka, mimi na mwanangu tujalie kuwa watii na wanyenyekevu kwako. Sawa sawa. Wa min dhurriyatina, na tujalie Mwenyezi Mungu kwa kizazi utakachotupa, wawe watoto, ummatan, uwe ni umma muslimatan laka, watii na wanyenyekevu kwako. Sawa sawa. Wa arina manasikana, na tuonyeshe Mwenyezi Mungu namna bora ya kufanya ibada yako, au tuonyeshe namna bora ya kutekeleza ibada zetu. Watuba alaina, na utusamehe Mwenyezi Mungu kutokana na makosa mbalimbali tuliyoyafanya. Innaka anta tawwabur rahim, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, anta, wewe peke yako, at-tawwabu, ndiye unayepokea toba kwa kiwango kikubwa sana, hata kama mkosaji kwa kosa hilo moja karudia karudia karudia. Innaka tawwabu, wewe umekuwa ukisamehe mara kadhaa au mara kwa mara. Arrahim, wewe ni mpole kwa wanaofanya makosa. Rabbana, Mola wetu, wabaatha fihim, na wapelekee hao vizazi vyetu, rasulan, wapelekee mjumbe, minhum, awe miongoni mwao. Wanasema hii dua ndiyo iliyomfanya apatikane Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana wab'ath fihim, na Mwenyezi Mungu peleka kwao katika hivyo vizazi vyetu, rasulan, mjumbe, minhum, awe miongoni mwao. Naeleweka vizuri? Inawezekana nasema ni kwa sababu ya kujua matata ya watu wengine. Naeleweka vizuri? Rasulan minhum yatlu alaihim, awasomee juu yao ayatika, dalili na maelekezo yako, wayuallimuhum, na awafundishe alkitaba walhikma, awafundishe kitabu chako, walhikma, na matumizi sahihi ya kitabu chako. Wayuzakihim, na watakase na kila aina ya upotofu ambao ungeweza kuifanya. Innaka antal azizul hakim, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu al-Aziz ni mshindi unayeweza kushinda chochote ambacho kingetaka kuziwia neema yako au kheri yako isifike mahali. Al-Hakim, wewe peke yako Mwenyezi Mungu ndiye unaweza kuliweka jambo mahali panapotakiwa. Manake wape kheri zile ambazo kweli kheri hizo zitakuwa na manufaa na wao. Hii ni dua ya Ibrahim iliyofanya mji wa Maka ukaanza kusheheni neema kutoka kipindi hicho. Wakati huo dua hizi zinaombwa Maka na Saudi Arabia, hapajulikani kama pana mafuta, hapajulikani kama pana dhahabu. Kilichokuwa maarufu wakati huo ni vitu viwili tu, ilikuwa Baitullahi al-Harami wa Bi'i Zamzam, Kaaba na maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam yalikuwa yana umaarufu kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza ni mau Zamzama, mau baraka, kama anavyosema Mtume Muhammad, mau Zamzama Lima shuriba lah, maji ya Zamzam yanafanya kazi kwa nia aliyoitumia mnywaji wa maji haya. Mau zamzama lima shuriba lah, ulikunywa maji haya kwa sababu gani? Umekunywa maji haya kwa sababu una kiu, maji ya Zamzam yataondoa kiu. Umekunywa maji ya Zamzam haya kwa sababu unataka Mungu akufungue kichwa chako uwe na ufahamu, maji ya Zamzam yatafanya kazi hiyo. Umekunywa maji lima shuriba la, kinachomfanya mtu anywe maji ya Zamzam, maji ya Zamzam yatafanya kazi hiyo. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo jambo likawa na umaarufu. Sasa sio tu maji ya Zamzam maul baraka, lakini hitajio la maji eneo hilo lilikuwa kubwa. Hapakuwa na maji karibu yanayopatikana, ni jangwa, jangwa la kupita kiasi. Hakuna mvua, hakuna miti, hakuna visima, hakuna nini. Kwa hivyo hitajio la maji lilikuwa kubwa. Kwa hiyo kuwepo kwa maji pale kulivuta watu wengi sana. Na siri ya maji ya Zamzam, kila mnapokuwa wengi kuyachota ndivyo yanavyotoka mengi zaidi. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo hili liliwavutia wasafiri, ikawa kila wanapopita kwenye misafara ya kibiashara lazima wapite pale pale, wajaze maji waondoke, wanaotoka kule wajaze maji waondoke. Kwa hiyo pakawa kituo cha kibiashara. Kwa hiyo pakapata maendeleo sasa ya muda mfupi, yakaimarika ikaimarika ikaimarika mpaka ikawa nchi, mpaka likawa taifa, mpaka ule utajiri tena ukahama ukahama ukaenda kuwa utajiri mkubwa kama unavyoona leo. Naeleweka vizuri? Alhamdulillah rabbil alamin. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hivyo hapa ni binaa albaiti alharam, ujenzi wa nyumba ya Maka. Kama nilivyosema ule mwaka wa khumsi, kwa maana ile ilikuwa ni jaribio la kuvunja Kaaba, hilo la Abraha ni jaribio la kuvunja Kaaba, lakini pia Makureshi katika mapambano ya kawaida haya walikuja wakavunja lile Kaaba, wakatengeneza wanavyotaka, wakatia masanamu kule ndani na nini na nini. Kwa hivyo Ibrahimu alikuja kazi ya kuhuisha hiyo hali kukaa sawa sawa. Ila hii wakati tunazungumza ya kuvunja hii kwa huyu Abraha, hili jambo la karibu sana, ni wakati wa Mtume Muhammad. Hili ni jambo la mbali kabla ya jambo hilo kutokea. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kinachofuata ni safaha man yarghabu an millati Ibrahim. Safahun au sifahu man yarghabu an millati Ibrahim, upumbavu au upuuzi au ujinga kwa mtu ambaye yarghabu an, atapinga au ataichukia mila ya Ibrahim. Waarabu wanasema ukisema yarghabu fi, anapenda, yarghabu an, anachukia. Umeelewa vizuri eh? Sifahu ni upuuzi au upumbavu au ujinga. Man yarghab an, utakiwi kutafsiri yarghab peke yake. Yarghab inatafsiriwa yarghab kwa an au yarghab kwa fi, ndio inapata maana. Yarghabu an, kuchukia, yarghab fi, kupenda. Waman yarghabu an, na mwenye kuchukia, yani ni upumbavu kwa anayechukia mila ya Ibrahim. Utaichukaje mila ya Ibrahim? Mila ya Ibrahim ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mila ya Ibrahim ni tauhidi. Sasa mtu atakuwa mpumbavu ikiwa atapinga kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatobadilisha kwamba Mungu hatokuwepo kwa sababu yeye kapinga. Mungu ataendelea kuwepo tu, isipokuwa yeye atakuwa mpumbavu kwa sababu anaegemea jambo ambalo halina tija kwake. Kumtengeneza Mungu mwingine kama Allah hawezi, kumkataa yeye hakuna faida, lakini mwisho wa siku hilo linalomfanya akatae litaweza kumuingiza katika adhabu. Kwa hivyo hiyo sifahun ni upumbavu liman yarghabu an, kwa yule ambaye ameichukia mila ya Ibrahim. Qur'ani inasemaje? Waman yarghabu an, na yoyote yule mwenye kuchukia millati Ibrahim, akaichukia mila Ibrahim, ila hafanyi jambo hilo isipokuwa man safiha nafsahu, Anaitia upumbavuni nafsi yake, maanake anaingiza katika ujinga nafsi yake mwenyewe, kwa sababu wewe kukataa Mungu yupo au kutokataa hakufanyi Mungu asiwepo, kwa sababu wewe umesema hayupo. Mungu ataendelea kuwepo tu. Kwa hivyo wewe hilo dai lako ni la ujinga, kwa sababu kuwepo Mungu kuna maana kubwa kwako, kwa sababu wewe ulipo hukujiumba, yupo aliyekuumba, yupo aliyekutengeneza. Na kweli ikifikia una shida unalazimika kwenda kwake huyo huyo, eleweka vizuri, alafu bado unamkataa. Kwa hivyo wewe unakuwa ni mpumbavu fulani hivi. Ni mpumbavu fulani. Maanake hapa hata kumuita kafiri maanake inakuwa kama bado umemsifia. Maanake kafiri amepinga, huyu mpumbavu sasa. Amenielewa vizuri? Maanake jambo ambalo yeye analihitaji alafu yeye analikataa jambo hilo hilo. Hii ni akili ya kitoto. Maanake akili ya kitoto unaweza kumwona mtoto anamkataa mpaka mama yake, alafu baada ya muda akimuona mbwa anamkimbia kule mama yake, anaogopa. Sasa mwanzo katika kulia anakataa mama yake, anampiga makofi na nini. Akimuona hata mende tu anapita hapa, anarudi anakimbilia kule kule mama yake alikuwa anampiga. Ndo sasa nasema huyu kwa sababu ya utoto tu, lakini huyu mpumbavu fulani huyu. Kwa hivyo ndio mwenye kumkataa Mungu ni safihu, ni mpumbavu fulani, kwa sababu kila jambo unamtegemea Mungu, alafu ukitulia unamkataa. Umeelewa vizuri eh? Waman yarghabu an millati Ibrahim, hapana yeyote yule anayekataa mila ya Ibrahim, illa isipokuwa mwenye kufanya hivyo ni yule ambaye mansafiha nafsahu, ameitia nafsi yake katika ujinga. Walaqad istafainahu, na hakika sisi, walaqad istafainahu, hakika tulimteua yeye, fi dunya, katika dunia hii kuwa mtu maalum. Wa innahu, na hakika yeye Ibrahimu, fil akhirati, akhira mwishoni huko, lamina salihin, atakuwa ni miongoni mwa watu wema kabisa. Walaqad istafainahu fi dunya, hakika tulimchagua yeye katika dunia, tulimfanya mteule, tulimpa mambo maalum. Tumetoka kuangalia habari zake aya zilizopita hapa kwamba walaqad istafainahu, Ibrahim kawa mteule. Kwa kawaida mtoto huwa anafata maelekezo ya wazazi wake, kama hadithi ya Mtume Muhammad inavyosema, kullu mauludun yuladun ala alfitra walakinna walidayhi imma yuhawidanihi wa imma yumajisani. Kila mtoto huzaliwa katika fitra, anazaliwa katika umbile salama, ana absorb chochote anachopewa na wazazi wake. Sasa imma walidaihi, wazazi wake wawili ndiyo wanaweza kumfanya awe hivi au hivi, sawa sawa, kwa sababu kama mtoto hana hiari, anachopewa na wazazi wake alichukua. Lakini istafainahu Ibrahim, tumefanya mustafin, ni mtu maalum. Hali hiyo haikufika kwa Ibrahim, haikuwezekana Ibrahim baba yake amrithishe ukafiri, haikuwezekana. Istafainahu, tulimfanya mteule maalum. Hayo ambayo yangewakuta watu wote kwake hayakuwezekana. Sawa sawa. Kwa hivyo anayejipinga kwenda mila na huyu anapokwenda huyu mwingine akipinga, tunasema huyu alikuwa mjinga tu, mpumbavu kwa kweli. Huyu istafainahu, tulimfanya mtu maalum kiasi kwamba yale yale ambayo watu wa kawaida yaliwaharibia, yeye hayakumharibia. Naeleweka vizuri? Wazazi wake wale wale waliomlea, yeye alianza kupingana nao wale wale, na sio kawaida. Sawa sawa. Inna istafainahu wa laqad istafainahu fi dunya, katika dunia huku tulimfanya mustafin, mteule, mtu maalum, na alikuwa na vigezo vingi. Ndio maana mahali pengine Mungu akasema laqad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim, mnacho kiigizo kizuri kwa Ibrahim, kwa sababu istafahu, Mwenyezi Mungu amemteule, amempa vitu maalum. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na yeye akhira ni katika watu wema kabisa. Idh qala lahu rabbuhu, kumbuka au zinduka aliposema Mola wake, aslim, nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akasema aslamtu li rabbil alamin, ninanyenyekea kwa Mola wa viumbe wote.
Wawassa biha Ibrahim, na alitoa Ibrahim wasia banihi, kuwaambia watoto wake. Watoto wake nani na nani? Ismaili na Ishaqa. Wa Yaqubu, na Yaqubu pia alitoa usia kuwaambia watoto wake, bunayya, ya bunayya, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amechagua kwenu dini au amekuteulieni dini. Fala tamutunna, basi hakikisheni hamfi, hamuondoke hapo duniani, illa wa antum muslimun, isipokuwa muondoke mkiwa watiifu na wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au lugha fupi, msiondoke ila mmekuwa Waislamu. Naeleweka vizuri? Usia huu ameanza kutoa Ibrahim kwa wanawe, usia huu akatoa Yakubu kwa wanawe. Maanake Ibrahim alitoa kwa Ishaqa na Yakubu, Ishaqa akatoa kwa Yakubu, Yakubu akawatoa kwa watoto wake mpaka kina Yusufu. Maanake hawa kina Yusufu ni watoto wa Yakubu. Naeleweka vizuri? Kama jambo lingelikuwa dogo basi lisingekuwa na maana kutoka huko. Ibrahim, Ishaqa, Yakubu, wote hao kina Ismaili wamehusiwa na baba zao kwamba hakikisheni Allah subhanahu wa ta'ala astafa lakum, amekuchagulieni dini, lakum, kwa ajili yenu. Manake ikiwa astafa alaikum itakuwa ni sheria, lakini astafa lakum ameleta kwa ajili yenu jambo ambalo lina tija na manufaa na nyinyi. Sawa sawa, astafa lakum dina, amekuleteeni utaratibu wa maisha ulio na maslahi na nyinyi. Fala tamutunna, msife hapa duniani illa wa antum muslimun, isipokuwa na ninyi ni wenye kujisalimisha kwenye utaratibu huo aliyoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu wafikie. Na hili ndilo linatakiwa uwe usia wa kila mzazi kwa mwanawe, ndio uwe urithi wa kila mzazi kwa mwanawe. Al-umumu lafdhi, maana hii ya tamko kuenea si kuzingatia sababu hizi. Sababu hizi Ibrahimu anawaambia wanawe, lakini haziishii hapo kwenye hukumu. Kwenye hukumu hii nataka mzazi amuhusie mwanawe juu ya dini, ahakikishe amemuelimisha dini. Inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini. Maana yake hili ni darasa anasomesha. Kwa hivyo lao wazazi leo wawasomeshe watoto wao juu ya dini, wasiwaache dini waitafute wenyewe, wahakikishe wamewafundisha dini na kumtambua Mungu sawa sawa, na wahakikishe wamewafundisha kuwa Waislamu wanaotii na kunyenyekea maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Wanasema wasemaje, yupo bwana mmoja katika sababu nuzuli za hapa, qala Ibn Uyayna rawiya an Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam aliyohusia watoto wake, mmoja alikuwa akiitwa Salama na mwingine akiitwa Muhajira, akiwaambia sisi bwana ni ahlul kitab, wanangu na wahusieni, achaneni na jambo lolote, hakikisheni mmeshikamana na Taurati, achaneni na habari ya Muhammad huyu. Na wasema bana, Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii kumwambia bana, lazima muwahusie watoto mila ya Ibrahim. Naeleweka vizuri, na wahusieni watoto kuhakikisha wamekuwa Waislamu, msije mkawapa maneno mabaya watoto na usia usiofaa. Eleweka vizuri hapo eh? Eneo linalofuata ni ibtali da'wa alyahudu annahum ala dini Ibrahim wa Yaqub, ni ubatili wa da'wa ya Ibrahim.
Ya da'wa alyahudu, ibtali da'wa alyahudu ni ubatili wa madai au maelezo ya Mayahudi, annahum, kwamba wao ala dini Ibrahimu wa Yaqub, wako katika dini ya Ibrahimu na Yaqub. Katika hayo iliyotokea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mpaka mnataka kuwahusia nyinyi watoto wenu kwamba yule aliotoka tumetoka kumtaja hapa Abdullah ibn Salam akiwahusia watoto wake juu ya kushika Taurati na Injili. Am kuntum shuhadaa, au ninyi Bani Israila mlioko hapa Madina leo, am kuntum shuhadaa idha hadara Yaqubu almaut, ninyi mlikuwepo wakati Ibrahim anapata umauti na mkausikia usia aliyotoa Yakubu, sio Ibrahim, mkausikia usia aliyotoa Yakubu kwa wanawe, nyinyi mlikuwepo hapo? Hii ni taubiha lakum, nyinyi mnaifanya watu wa Taurati, watu wa Injili, mnazo habari ya Ibrahimu ya za Yakubu alipokuwa akifa, usia gani aliyotoa kwa wanaye? Usia tumekwisha kuambia huko hapa, fala tamutunna illa wa antum muslimin. Wa wasa Ibrahim wa nani hapo tena mwingine ilikuwa wa wasa Ibrahim banihi wa Yaqubu ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada, am kuntum shuhada, au ninyi mlikuwa ni mashahidi mpo. Idh hadara Yaqubu almauti, pale umauti ulipokuwa ukimfikia Yaqubu. Idh qala libanihi, pale Ibrahim Yaqubu aliposema kuambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, wanangu, hebu tuelewane vizuri, mtaabudu kitu gani kama mimi ninaondoka? Nani mtakayemwabudu? Qalu, wanawe wakasema, wanawe Yakubu ni kina nani? Ni wale watoto 12 ya Binyamini, kina Yusufu na ndugu zake. Qalu, wakasema, na'budu ilahaka, tutamwamini Mola wako wewe, wa ilaha abaika Ibrahim, na Mola wa baba yake Ibrahim, wa Ismail, na Mola wa Ismail, wa Ishaqa, na Mola wa Ishaqa, ilaha wahida, Mola mmoja tu anastahiki kuabudiwa kwa haki, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mola huyo tumenyenyekea kwake, au na sisi kwa Mola huyo sisi ni Waislamu. Naelewa kwa vizuri. Mlikuwepo nyinyi Yakubu wakati anafikwa na umauti, idha hadhara almauti, sio idha mata, hapa hadhara almauti, ilipokuwa imemfikia hali ya kifo sasa, maana yake kwenda baada ya hapo, kama ni ugonjwa huyu tena anakufa tena moja kwa moja. Naeleweka vizuri eh? Tilka ummat, zingatieni, huo ni umma kad khalat, umepita, ulikuwa una hukumu zake. Umma wa Musa umepita, ulikuwa na hukumu zake. Tilka ummatun kad khalat, huo umma umepita. Laha ma kasabat, ulikuwa na mambo walioyafanya. Walakum, nanyi vile ma kasabtum, mnayo mnayotakiwa kuyafanya. Wenzenu waliopita wakati wa Yakubu, wakati wa Musa na Isa, sasa wamepita. Nyinyi mmepata bahati, au kwa sababu ya chuki zenu mmepata bahati mbaya. Muda wenu umekutana na mtume mwingine na nyie bado mpo. Sawa sawa. Tilka ummatun, ule umma uliokuwa nao aliokuwa nao Musa, kad khalat, umepita. Laha ma kasabat, wanayo walioyafanya. Kwa nini? Wale walikuwa wanasali bila kurukuu, kad khalat, mambo hayo yamepita. Sasa sala bila ya rukuu haikubaliwi. Sawa sawa. Tilka ummatun qad khalati, umma huo umepita. Laha ma kasabati, walikuwa na yao ya kufanya. Walakum, na nyinyi mna ma kasabtum, mnayotakiwa kuyafanya. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala nyinyi hamtaulizwa walichokuwa wakifanya wao. Kila mmoja ataulizwa alilolifanya yeye. Baba yako Ataulizwa kwa alilolifanya, kwa sababu baba zenu nyie sio waliokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi sasa mmekutana na Mtume Muhammad. Habari ya kuulizwa juu ya Mtume Muhammad, baba zenu hawataulizwa, mtaulizwa nyie, kwa sababu baba zenu walishapita kabla ya Mtume Muhammad hajafika. Waqalu, wakasema kuwaambia jamaa zao na kuwaambia Waislamu, kunu huda au nasara tahtadu, nyie mnajihangaisha kweli, Mayahudi au Manasara mtaongoka. Qul, waambie hoja ya kuongoka haiwi kuwa Hudi wala Nasara. Hoja ya kuongoka haiwi kuwa Myahudi wala kuwa Mnasara. Qul, sema uambie, bal hoja ya kuongoka haiwi kuwa Myahudi au Mnasara, isipokuwa millata Ibrahim, ni kuwa katika mila Ibrahim, hanifan, aliyetakasika na kila baya, wama kana minal mushrikin, na hakuwa katika washirikini. Qulu, semeni, amanna billahi, tumemwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, wama unzila ilaina, na tumeamini yaliyoteremshwa kwetu, wama unzila ila Ibrahim, na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim, wa Ismail, na yaliyoteremshwa kwa Ismail, wa Ishaqa, na yaliyoteremshwa kwa Ishaqa, wa Yaquba, na kwa Yaqubu, wal asbati, na vizazi vyao. Kizazi kile cha Yaqubu ni inakuwa asbati wale, sawa sawa, wal asbati, na kile kwa asbati. Wama utiya Musa, na tumeamini yale yaliyoletwa kwa Musa, wa Isa, na yaliyoletwa kwa Isa. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na tunaamini yaliyoletwa kwa manabii wote kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi kati ya mmoja yeyote miongoni mwao. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa imani hiyo muslimuna ni Waislamu. Hakuna hoja ya kusema Uyahudi na Unasara. Hoja ni Uislamu. Naeleweka vizuri? Hoja ya Uislamu, hichi ndicho kilichofanyika kwa mitume wote hao waliopita. Hichi ndicho kilichofanyika kwa nani? Kimefanyika kwa Ibrahim, imefanyika kwa Ismail, imefanyika kwa Ishaka, imefanyika kwa Yakubu, imefanyika kwa vizazi 12 vya Yakubu, imefanyika pia kwa nani? Kwa Isa, imefanyika kwa Musa, sawa sawa, na manabii wengine ambao sio Bani Israili huko nyuma, wakati wa Ibrahim, wakati wa Nuhu, wakati wa Idrisa, wakati wa Adam huko, wanabiyuna min rabbihim kullu, tumeamini yote hayo. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa amri hizo au kwa hayo, kwa dini hiyo, sisi ni Waislamu. Ndicho kinachotakiwa, sio kuleta Uyahudi na Unasara. Fa in amanu, ikiwa mtaamini, bimithli ma amantum bihi, ikiwa mtaamini, fa in amanu, ikiwa wataamini Bani Israili, bimithli ma amantum bihi, kwa namna ambavyo ninyi Waislamu mnaamini sasa, faqad ihtadaw, basi mtaongoka. Sawa sawa, faqad ihtadaw, basi wataongoka. Wa in tawallaw, na ikiwa watakwenda kinyume, fa inna, ndio hivyo, ngoja nichungulie hapo. Aha. Na ikiwa watakianguka, fa innama, hakika si jambo nyingine, hum, wao, fi shiqaqin ba'id, fi shiqaqin, watakuwa katika mashaka ya namna mbalimbali, wataingia katika adhabu. Fasayakfikahumullah, na fasayakfikakumullah, anakutosheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutimizieni mahitaji yenu na uongofu wenu, hata kama hawa wanasema mkiwa Mayahudi ndio mtakuwa sawa. Nyinyi Waislamu, yakfikakumullah, anakutosheni Mwenyezi Mungu. Wallahu as-samiul alim, Mwenyezi Mungu ni wa huwa as-samiul alim, na Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo mwenye kusikia na mwenye kujua hoja zote zinazosemwa na Mayahudi na Manasara. Na hayo yote ni kuonyesha kushikilia Uyahudi na Unasara ni ubishi tu, wala sio hoja ya kiimani inayofanya watu waone pale wako sawa sawa.
Umeeleweka vizuri hapo? Tumeelewana vizuri eh? Twende eneo la mwisho. Naliita eneo la mwisho kwa sababu aya hizi sibghat al-iman wa atharuhu fi nufusin wal-ubudiyati lillahi ta'ala, dini ya imani au mfumo wa imani na athari yake katika nafsi na namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Hii aya au aya hizi ndizo zinazofunga mwisho wa juzu ya kwanza. Aya hizi zinafunga mwisho wa juzu ya kwanza. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaweza kuwa kutujalia juzu ya kwanza tumeisoma kutoka aya ya kwanza mpaka aya ya 141. Juzu ya kwanza inatoka aya ya kwanza mpaka 141 inaisha juzu ya kwanza. Sura Al-Baqara bado inaendelea, ila juzu ya kwanza inakuwa imekwisha. Naeleweka vizuri eh? Aha. Sibghat Allah, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sibghat Allah, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu min Allahi sibgha, na ni yupi aliye mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule ambaye dini yake ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nahnu lahu abidun, na sisi katika dini hiyo abidun, ndiko tunakofanya ibada zetu au tunafanya ibada zetu katika utaratibu wa dini hiyo. Sibgha kwa maana ya dini, sawa sawa eh? Qul atuhajjunana fillah, hebu waambie wa Bani Israila au Mayahudi, atuhajjunana fillah, hivi mnatuhoji katika namna tunavyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake ningekuwa atuhajjunana ala Allah, atuhajjunana fillah, mnatuhoji sisi katika yale ya ndani ya kiimani tunavyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa rabbuna, na hali ya kuwa yeye ndiye Mola wetu, wa rabbukum, na ndiye Mola wenu nyie. Hivi kweli mnaweza kutuhoji mambo ya ndani, amri za Mwenyezi Mungu, kaamrisha kusali, kaamrisha kufunga, kutoa zaka, kufanya wema, kusaidia mayatima? Hivi kweli tunaweza kuhojiana juu ya mambo haya ya kuabudu Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa Mungu mwenyewe, Mungu wetu sisi ndiyo Mungu wenu nyie? Haijategemewa. Kipimo chake nyinyi, huyo sio Mungu mnayemwamini. Mngelikuwa mnamwamini Mwenyezi Mungu huyu huyu, msingetuhoji juu ya amri za Mwenyezi Mungu tunazozifanya, kwa sababu amri za Mwenyezi Mungu hazibadiliki, zinabaki ndio amri zile zile kutoka kwa manabii wote waliopita. Atuhajjuna na fillah, mnatuhoji inakuwaje mnatuhoji katika yale tunayomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa rabbuna, na hali ya kuwa yeye ndiye Mola wetu, wa rabbukum, na ndiye Mola wenu, walana amaluna, haya haja ya kuhojiana nini? Walana amaluna, sisi tuna yetu tunayoyafanya, walakum amalukum, na nyinyi mna yenu mnayoyafanya, wa nahnu lahu ndio hivyo, wa nahnu lahu mukhlisun, na sisi kwa Mwenyezi Mungu huyo mukhlisun, tunafanya mambo hayo kwa wema. Mukhlisuna, tunafanya mambo hayo mukhlisuna, kwa ikhlasi, maanake tunafanya mambo hayo lillahi ta'ala. Naeleweka vizuri eh? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, naye ndio Mola wetu na Mola wenu. Walana a'maluna, nasi tuna matendo tunakayoyafanya. Walakum a'malukum, nanyi mnayo mnayofanya. Wa nahnu lahu, na sisi kwake Mwenyezi Mungu mukhlisun, kila tunachokifanya tunafanya kwa ikhlasi kwa ajili yake. Am taquluna, au mnasema inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbatu kanu huda au nasara, au mnataka kumaanisha kwamba hakika Ibrahim, Ismaili, Ishaqa Yaqubu, watoto wa Yaqubu, kanu huda au nasara, walikuwa Mayahudi au Manasara. Ndio mnataka kumaanisha hivyo? Sawa sawa. Qul a antum a'lamu, hivi ninyi ndiyo mnayejua zaidi, amillahu, au anayejua zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma Ibrahim, Ismail, Ishaka, Yaqubu na kizazi chake, na wote aliwataja kwamba nahnu lahu muslimun, kwake sisi ni Waislamu. Nyinyi mkituambia kuwa kuneni Huda au Nasara, qul a antum a'lam, hivi nyie ndio mnajua zaidi historia hivyo ilivyokuwa huko nyuma, amillahu, au Mwenyezi Mungu ndio anayejua hayo. Waman adhlam, ni yupi aliye mbaya zaidi, ni yupi aliye dhalim zaidi, mimman, kuliko yule ambaye katama shahadatun, ameuficha ushahidi akali anaujua. Sawa sawa. Katama shahadatu indahu min Allah, amefisha ushahidi alionao unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Nyie si mnasema mna Taurati, nyie mnasema mna Injili, nani atakuwa mbaya zaidi? Hivi Taurati mlioshika mnayosoma ndivyo inavyosema hivyo? Naeleweka vizuri. Waman adhlam, ni yupi aliye mbaya zaidi, mimman katama, kuliko ile anayeficha shahadatan, akaficha ushahidi indahu, ulioko kwake, min Allah, unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa kitabullahi at-Taurati wal Injil. Wama Allahu bighafili amma ta'malun, fanyeni tu, lakini msifikiri Mungu kapitiwa hayo mnayoyafanya, msifikiri Mungu kapitiwa, anajua sana kila mnachokifanya. Naeleweka vizuri, wala msifikiri Mungu kaghafilika, kwa maana hayajui hayo mnayofanya au kayasahau. Naeleweka vizuri, kwa sababu umepita mitume wengi, umepita muda mrefu, msifikiri Mungu kachanganyikiwa juu ya hayo. Tilka ummatu, tunarejea tena kusema umma wa wale kad khalati, umepita, laha ma kasabati, wanayo walioyafanya, walakum ma kasabtum, nanyi mnayo mnayotakiwa kuyafanya, wala tusalunna, wala ninyi hamtaulizwa, amma kanu ya'malun, yale yote waliokuwa wakifanya wale hamtaulizwa nyinyi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mzigo wa mtu mwingine atabebeshwa mtu mwingine. Naeleweka vizuri. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, Mungu anasema hatumwadhibu mtu mpaka ujumbe uwe umefikia. Kweli wazazi wenu walikuwa na Taurati ya Musa, Mtume Muhammad alikuwa hajaja, lakini nyinyi Mtume Muhammad amekufikieni. Wala tusalunna amma kanu yafalun, hamtaulizwa yaliyofanya wazazi wenu, nyinyi mtaulizwa haya. Mtume Muhammad alifika mbele yenu, mlimwamini? Mlifata maelekezo? Mlifata amri ya Mwenyezi Mungu? Mlifata Qur'ani? Au mliendelea kujiita Mayahudi na Manasara? Haya, lazima mjiandae kuulizwa aliyosema nyinyi kuwa Mayahudi Manasara nani? Naeleweka vizuri kuwa nyinyi Mayahudi ndio agizo la Mungu kwa Taurati, ndio agizo la Mungu kwa Injili. Naeleweka vizuri, kwa sababu majina ya Uyahudi na Unasara ni majina ya kujipachika. Kwa leo hii tungeweza sema majina ya taasisi. Naeleweka vizuri eh? Ehe, tunaita hata Masjidi Taqwa. Hatutafuti aya ya Masjidi Taqwa. Tunachagua tu wenyewe, bwana, msikiti wetu tuuite Masjidi Taqwa, lakini wa anna almasajida lillah, sawa sawa, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Tukiingia humu kweli tumebuni jina Masjidi Taqwa, lakini tukiingia humu amri ni zile za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri. Kwa hivyo Uyahudi ni jina la kujipa. Inawezekana lisiwe baya kama umejipa jina kwa maana ya utambulisho, sawa, lakini maagizo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa. Kwa hivyo Mayahudi jina hilo ni la kujipachika, Manasara jina hilo ni la kujipachika, sawa sawa. Likavuma na watu wengi wakaendelea kulitumia na kulichukua mpaka leo watu tunawaita Manasara tukiwaamini maanisha Wakristo hawa. Naeleweka vizuri eh? Lakini hawa si sawa kuita Manasara kwa sababu wao walishachagua jina lingine, hawa walichagua jina la Ukristo.
Naeleweka vizuri. Kwa hiyo waite jina hilo walilolichagua wenyewe. Kuchagua jina sio tatizo, lakini unafuata nini? Naeleweka vizuri. Tunaweza kuchagua jina tukasema sisi Answari, sawa, Answari hakuna shida, unafuata nini? Ndio shida iko hapo. Naeleweka vizuri. Kupata jina la utambulisho sio shida. Sisi Kadiria, Kadiria, haya, unafuata nini? Basi tatizo inakuwa hapo. Jina uliojipa la utambulisho, Uislamu hauna tatizo na jina lako. Wewe Kadiria Muislamu, mimi ni Muislamu, lakini kikundi chetu tunaitwa Kadiria. Litaarafu, kusaidia kutambuana, huyo huyo huyo. Hakuna tatizo ya kujipa majina ya kitaasisi, majina ya kitarika, majina ya nini, lakini wajibu wa kuabudu ni kwa msingi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtambue ninyi jina lenu la kiimani ni Waislamu, jina lenu la utambulisho Kadiria. Naeleweka vizuri? Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Yupo mwenye tatizo? Kama nilivyosema hapa tumefika aya ya 141, tumekamilisha juzuu ya kwanza. Inachoanza hapa ni juzuu ya pili, sayaqulu sufaha. Sayaqulu sufaha inaanza juzuu ya pili, lakini alhamdulillah juzuu ya kwanza hapa tumeikamilisha kwa maelezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza sibghat al-iman, dini ya kiimani anayotakiwa kuwa nayo mwanadamu, wa atharuhu fi nufusi, na athari zake katika nafsi, walubudia, na namna ya kuabudu lillahi ta'ala, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo aya iliposema sibghat Allah, dini ya Mwenyezi Mungu, wa man ahsanu minallahi sibgha, ni yupi aliyekuwa katika dini nzuri kuliko dini ile ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, wa nahnu lahu abidun, na sisi katika dini hiyo ndiyo tunakuabudu. Sawa sawa. Qul, sema, atuhajjuna fillah, hivi mnatuhoji juu ya Mwenyezi Mungu katika yale ambayo Mungu ametupangia, wa huwa rabbuna, na hali ya kuwa Mungu huyo ndio Mungu wetu. Maana yake haya tuliopangiwa na Mungu, bila shaka na nyie mmepangiwa. Unawezaje kutuhoji juu ya haya? Rabbuna wa rabbukum, ndiyo Mola wenu na ndiyo Mola wetu sisi. Walana amaluna, ninyi mna mambo mnayoyafanya. Walakum amalukum, nanyi walana amaluna, sisi tuna yetu tunayafanya. Walakum amalukum, na nyinyi mna yenu. Wa nahnu lahu abidun mukhlisun, na sisi kwake Mwenyezi Mungu tunafanya ikhlas, mukhlisuna, tunafanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul am taquluna, au mnataka kusema inna Ibrahima wa Ismail, hakika Ibrahim na Ismail, hakika Ibrahim na Ismail, wa Ishaqa wa Yaqubu, Ishaqa na Yaqubu, wal asbat, na kizazi kile mahafadati wa Ibrahim, wale kizazi cha Yaqub, kanu huda au nasara, walikuwa mayahudi au manasara. Qul a antum a'lamu, hivi semeni nyinyi ndio mnaojua zaidi, amillahu, au anayejua zaidi ni Mwenyezi Mungu. Waman adhlam, na ni yupi aliye dhalim zaidi, mimman katama shahadatan, mwenye kuficha ushahidi, indahu, alionao, min Allah, tena ushahidi wenyewe unatoka kwa Mwenyezi Mungu, maana yake Taurati na Injili mnasema mafundishwa. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, tambueni kwamba Mwenyezi Mungu hajaghafilika na yale mnayoyafanya. Tilka ummatun, huwa ni umma uliopita, laha ma qad khalati, hakika umepita, laha ma kasabat, wanacho walichokifanya, walakum, nanyi, ma kasabtum, mnacho mnachotakiwa kukifanya. Wala tusaluna, wala hamtaulizwa nyinyi, amma kanu ya'malun, yale waliokuwa wakiyafanya hao waliopita katika umma zilizopita, bali ninyi mtaulizwa kwa mambo ambayo sasa hivi mnatakiwa kuyafanya na hamtaki kuyafanya. Nyinyi sasa hivi mnatakiwa mumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msizungumze habari ya wazazi wenu ambao hawakukutana na Mtume Muhammad. Hamtaulizwa yale, mtaulizwa hili, kwa maana muunganiko wa kiimani kutoka mtume mpaka mtume, waja wa Mwenyezi Mungu wanapokutana na mtume mwingine wanatakiwa waamini kutoka hapo, waunganishe na haya mambo ambayo amekuja nayo mtume mpya. Na ukizingatia Mtume Muhammad kama Qur'ani inavyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe sasa sio kwa Bani Israili, Rahmatan lil alamin, ile kwa walimwengu wote. Alalamina sio binadamu peke yake, alalamina viumbe wote tumekutuma wewe kwa ajili yao. Naeleweka vizuri eh? Haya, kuna mtu ana shida hapo, kuna mtu ana swali, tuulizane.
Mtu anauliza Maka hapo na Madina Wakristo wakataza kuingia mpaka leo hawaingii.
Maka na Madina haingii mtu asiyekuwa Muislamu. Saudia wanaingia Wakristo, Jida, Riyadhi, Damam, wapo wanaingia wasiokuwa Waislamu, lakini miji mitakatifu ya Maka na Madina hii ndio hawaingii Wakristo.
Anasema wale walinzi sio wa pale katika Maka na Madina ni Wamarekani. Ni kweli sahihi na sio Waislamu?
Sijapewa listi ya walinzi wakoje, lakini sheria inasema hatakiwi kuingia asiyekuwa Muislamu bila kujali mlinzi au si mlinzi. Inawezekana kwa sababu kama tunavyosema makosa na dhambi wanafanya Waislamu. Inawezekana wafalme kwa hofu na kuona kwamba ili tulindwe vizuri, tulindwe na Wamarekani, kwa hivyo tunaweza kuwaingiza Wamarekani Maka na Madina kwa ajili ya kutulinda. Inawezekana wakafanya hivyo, lakini wanafanya makosa, sio maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mji wa Maka na Madina hairuhusiwi kuingia asiyekuwa Muislamu. Siwezi kusema wapo kweli, maana yake hatupangiani kwamba jamani tumepeleka nani kule, ala, sio mambo ya aya tena. Aya inataka asiwe Muislamu. Sasa utekelezaji jambo nyingine, inaweza kiwa uswali wewe usiswali, hatusemi wewe sio Muislamu, ila umefanya maasi kwa sababu hujaswali. Naam.
Hapo unaanza darasa ulikuwa umesema kwamba kuna watu ambao ni wacha Mungu na watu wengine ambao ni watu wema. Sasa sijaelewa kwa mfano katika hii aya nambari 130 hapa inasema walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sawa. Kwa hii asalihin inaweza kutumika wakati mwingine kuashiria kwamba kuna watu wale ambao wema, au kuna ule ni kitu gani kati ya wema na wale wacha Mungu, au kuna wakati pengine inatumika kuwahusisha wacha Mungu, au wakati mwingine pia ikachukua ya salihin watu ambao yani katika istilahi ya kisheria, yani sasa ni sheria vipi?
Istilahi ya sheria as-salihun ni kila anayefanya jambo jema, ni katika kila anayefanya yaliyo mema ni salihun. Kuna kitu anachokiita as-salihun na muslihun. Salihun ni kila anayefanya mema kwa kujitoa yeye mwenyewe. Muslihun ni kila anayefanya jema lakini anahangaika na kuhakikisha wengine wanafanya wema. Hawa ni watu wawili tofauti, as-salihun na muslihun. Sawa sawa. Walaqad istafainahu fi dunya, hakika yeye tumempa uteuzi katika dunia. Tunaweza kuwa tumemfanya mtume, tumemfanya nabii, wa huwa fil akhirati min as-salihin. Ndio hivyo. Naye katika akhira ni katika wema, watu ambao wamefanya yaliyo mema. Amejaribu kulinganisha, nilisema huko mwanzo hadithi ya Mtume inasema hivi, ashadu nnasa balaa, wanaopata mitihani mikubwa hapa duniani al-anbiya, ni manabii, thumma al-atqiya, kisha wachamungu, thumma salihun, kisha watu wema, thumma alladhina yaluna. Hadithi hii inataka kuonyesha kwamba mambo mawili. Jambo la kwanza, si kuwa wewe ni mtu mzuri maana yake hutapata mtihani au hutapata matatizo. Au kupata matatizo si kipimo cha kuwa wewe ni mtu mbaya. Ndio maana anasema wanaopata mitihani mikubwa ni manabii. Manabii kwa hakika ni watu wazuri, lakini kwa nini wanapata mitihani? Wanapata mitihani ili kukuza daraja yao. Na wanaofuata baada ya manabii katika utukufu au uzuri wa mwanadamu ni wacha Mungu. Qur'ani mahali pengine inasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Inna nini ile? Nasemaje ile aya? Hakika Khalaqnakum, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, hakika sisi imekuumbeni ninyi kutoka kwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawafanya kuwa mataifa na makabila tofauti ili mpate urahisi wa kufahamiana, sio ubora wa rangi zenu wala sio ubora wa lugha zenu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora kati yenu nyinyi wanadamu wa kawaida. Mitume almustafina alakhyar, mitume ni wateule wa Mwenyezi Mungu wanaofuata katika ubora katika wanadamu wa kawaida ambao si mitume, alatqiya, wacha Mungu. Wanaofuata katika ubora katika wanadamu wa kawaida, daraja nyingine as-salihun, ni watu wema. Manake mtu mwema ni mzuri, lakini uzuri wa mcha Mungu ni uzuri mkubwa zaidi kuliko uzuri wa mtu mwema. Thumma alladhina yaluna, kisha wale wanaofuata. Katika upande huu mwingine inaonyesha hawa ndio wanaweza kupata mitihani mikubwa kwa sababu ya imani zao kuwa kubwa, wanaweza wakamudu imani hizo. Sisi tukipewa mitihani wanaopewa mitume, inawezekana tukakufuru. Naeleweka vizuri? Inawezekana tukakufuru, maana mtihani unakuwa mzito kuliko imani zetu. Sisi tunapata mitihani ya kawaida kawaida, umepoweka simu imeibiwa. Sasa vipi mambo? Simu yangu niliweka hapa hapa. Bwana vipi bwana, watu wanakuja kuswali tena ndio toka hapo bwana. Kuna mtu aliibiwa viatu msikitini. Akasema mimi watu ndio wanaachaga mambo ya kusali hivi. Sasa unakuja mtu anaibiwa viatu. Namwambia imamu wetu ananiambia mtaweza tu mtu naamua kuacha kusali. Sasa unaona huyu kweli Muislamu, lakini imani yake dhaifu. Kaibiwa kiswali, kaibiwa kiatu, kafanya kama tatizo la dini sasa. Kuna mahali fulani Qur'ani inasema hivi, mnafanya mitihani ya Mungu, mitihani hii mnayopata ndio kama vile mitihani ya Mwenyezi Mungu, kitu kama hicho namna hiyo. Kwa hivyo hizi ni tofauti za imani zetu. Mtu anapoteza kiatu msikitini anasusa na kuswali. Swali vipi? Anaibiana tu kule, kuna swala pale, kuna kuibiana tu. Kachukua tatizo la mwizi, na pengine aloiba wala si mtu anakusali, alikuja kuvizia tu, kaona watu wameviacha mlangoni pale, kanyanyuka nacho huyo. Wewe unawahukumu waongo wote wa msikitini, wanaswali nini hawa wezi watupu hawa, kwa sababu umeibiwa wewe kiatu tu. Sasa kiatu tu kinakufanya na kusali unaacha, kisa kuacha. Sikwambii ikifikia umepigwa msikitini utafanyaje? Kama umeibiwa kiatu unasusa kuswali, siku ukipigwa msikitini sina dini utatoka kabisa. Umeona eh? Sasa hii ni mitihani ambayo tunaipata, lakini mtu mwema anabaki kuwa mwema kwa kipimo hicho cha wema. Kwa hivyo kilichokusudiwa kwenye hadithi hii ni kuonyesha sura ya mtihani unapompata mtu sio kipimo cha yeye kuwa mbaya. Ile ni mtihani tu kumwezesha kupata daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pile tunasema hawa ni wateule na siku ya Kiyama atakuwa katika watu wema. Watu wema wale si kwa kulinganisha na hawa, ule ni wema kwa maana ayu as-salih, wema wa aina yoyote utakufanya Kiyama uwe katika watu wazuri. Duniani utakuwa mteule wa Mungu, na tukisema fa innahu fi dunya, ukipata uteule katika dunia, maana yake cha kuangalia cha kwanza utakuwa nabii au utakuwa mtume, sawa sawa. Lakini unaweza kuwa katika wateule wengine ambao sifa zake ni za chini kuliko mitume, kwa mawalii, inna awliya Allah la khawfun alayhim, wale mawalii wa Mwenyezi Mungu hawana hofu, na wao ni mustafina, wamepata uteuzi kwa kiwango cha kuwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mpenzi wa Mungu maana yake umefanya mambo ya Mungu ya lazima ukayakamilisha, ukafanya mambo yanayompendeza Mungu ambayo sio ya lazima, mpaka Mungu akavutiwa na wewe, unakuwa waliyullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Anasema na hao vipenzi vya Mwenyezi Mungu, in aradu arada, wakitaka kitu Mungu anaunganisha. Naenda vizuri. Kwa hivyo hawa unaweza kusema bwana tuombee dua, basi akiomba dua kwa sababu ya ukaribu wake na anavyopendeza kwa Mwenyezi Mungu, basi asa kheri dua yake ikawa na pokelewa kwa haraka, kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleweka vizuri eh? Naam.
Salamu alaikum. Sheikh, na sababu Alaikum.
Salam.
Sheikh, naomba unithibitishie kama ufuatao ni kauli thabiti au vipi, kwamba Bani Israeli wanasema kwamba eti Jibril ambaye kautume kwa Muhammad alikosea, akaenda kwa, alitakiwa upeleke kwa Ali, akaupeleka kwa Muhammad. Kweli ni kauli hiyo?
Hapo unachanganya kidogo. Tumetoka kusoma aya hapa kwamba Bani Israil wamesema Jibrili ni adui yao. Man kana aduwa lillahi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Mwenye kusema mimi ni adui wa Mwenyezi Mungu na Jibrili na Mikaili, Mungu anasema ni adui wa, maana huyu ni kafiri. Tulisema kulingana na aya hiyo, Bani Israila wanasema Jibrili ni adui yao kwa sababu Mtume Muhammad ameeleza mambo mengi ya ndani ya Bani Israili. Kamwambia nani? Alomwambia ni Jibrili. Sasa Jibrili sisi hatumpendi kwa sababu anatoa siri, anampa Mtume Muhammad. Umeelewa vizuri? Wakasema sisi hatumpendi Jibrili, ni adui yetu kwa sababu anatoa siri kwa Mtume Muhammad. Haya, wakasema pia Jibrili sisi hatumpendi, katumwa na Mwenyezi Mungu utume apeleke kwa Bani Israil, kaacha kuupeleka kule, kauleta kwa Muhammad, kwetu ni adui. Naeleweka vizuri? Sasa nasema haya ni maneno ya mtu asiyekuwa na imani, kwa sababu almalaikatu la yasuna Allah wa yafaluna ma yu'maruna, malaika hawamwasi Mungu na hawafanyi jambo isipokuwa lile tu walioambiwa na Mungu fanya. Kama Jibril kaleta utume kwa Muhammad, ndivyo alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulichokichanganya hapa ni kitu kimoja. Kuna neno linaloitwa ushia. Yako madhehebu kundi katika Shia linalosema utume ulikuwa uende kwa Ali, bali badala ya kwenda kwa Ali ukapelekwa kwa Muhammad. Haya ni grupu fulani katika Mashia. Manake Mashia wana grupu zinazofika 36. Sasa zipo grupu za namna hizo, kuna Imamia, Sulaimania, Ismailia, hao wote ni katika Mashia. Sasa kuna Shia moja inayosema Jibril alifanya khiana, utume badala ya kupeleka kwa Ali kaupeleka kwa Muhammad. Lakini lazima izingatiwe, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata utume, Ali alikuwa kijana mdogo. Umeelewa vizuri? Ali alikuwa kijana mdogo. Katika vita vya Badri, Ali alikuwa na umri wa miaka takriban 17. Katika vita vya Badri Ali alikuwa na miaka 17. Vita vya Badri vinapigana mwaka wa 15 wa utume. Maana wakati mtume anapewa utume Ali ana miaka 2. Sasa huo utume umpe mtoto wa miaka 2, jamani, huo mtoto wa miaka 2 akafundisha wapi? Sasa utaona ghairu maaqul, kuna maneno yaingia akilini kwamba Jibril alifanya khiana, badala ya kupeleka kwa Ali akapeleka kwa Muhammad. Wakati utume unaletwa, mbona Ali mtoto mdogo ananyonya? Sasa eleweka vizuri. Naam.
Sheikh, mimi na swali katika mpangilio wa hii aya unaona alifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akasema kwamba hii ni juzu ya kwanza na hii ya pili, ama hili jambo lilikuja baada ya yani maswahaba ndio wakasema hii itakuwa juzu ya kwanza?
Qur'ani hii katika wasifu huu Sheikh anasema hivi, hii kupangwa juzu ya kwanza, juzu ya pili, juzu ya tatu ilifanyika wakati wa mtume au mtume alipoondoka masahaba ndio akasema sasa itakuwa ya kwanza, ya pili? Hapa huu msahafu umekamilika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu, kwa wasifu huu huu namna ulivyo. Masahaba walichofanya ni ya manake ilikuwa iko kwenye muundo wa karatasi tofauti tofauti, tukusanye tupate buku moja. Bakari anamwambia, bwana, mbona jambo hili mtume hakulifanya? Akamwambia, sisi hatufanyi jambo jipya, tunakusanya tu hiyo kwa sababu sasa inaweza kupotea, lakini pia wanaohifadhi hawa ni wanadamu.
Anaweza kufa mmoja mmoja, nani tutapata wa kumuuliza vizuri? Kwa sababu waliohifadhi wapo na hizi zipo, tuzikusanye. Kaonekana rai nzuri, zikakusanya zikawekwa pamoja. Wakati wa Uthman imefika, jamani, tumekusanya kweli, lakini haitoshi. Uislamu unapanuka huu, unakwenda maeneo mbalimbali, natakiwa hii nusa ipatikane ya kutosha. Ndipo palipoanza uzalishaji wa vitabu zaidi ya kimoja kusambaa maeneo mbalimbali, lakini mkusanyiko huu wa Qur'ani ni chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama tunavyoambiwa na Qur'ani, wa ma yantiqu anil hawa, hatamki jambo mtume kwa mapenzi yake. Kwa hivyo sio tu kwa Mtume Muhammad, huu ndio mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambia Mtume Muhammad, hiyo itakuwa juzu ya kwanza, hiyo juzu ya pili, ya Suratul Baqara, kwa hivyo sawa sawa. Naam.
Naam, swali jingine lipo ndani ya somo ni kwamba kuna mtu kaniuliza kuhusiana kwamba yeye anafanya kazi katika kampuni, lakini sema anamwendesha bosi wa hiyo kampuni, lakini anakuwa hapati muda wa kufanya ibada. Sasa na yeye anatamani kufanya ibada. Sasa anasema je, akiwa na swali kadhaa hiyo swala yake itakuwa imekubaliwa? Na hiyo kadhaa yenyewe je, aifanye kama kadhaa ya mtu ambaye ni msafiri, yani kupunguza, ama swali kama kadhaa ya kuswali kawaida? Na swali la pili akaniuliza kwamba mathalan mtu umelala na mkeo katika mwezi wa Ramadhani, ukala chakula cha usiku na mkeo, ukafika muda sasa ukawa umeviziwa na usingizi mzito, ukaja ukaamka saa 2. Sasa je, anauliza funga yake na kuhusu, yani anauliza sana sana funga. Je, funga yake itakuwa ipo pale pale ama
Habari ya swala hana wasiwasi nayo. Anasema hivi, yuko bwana mmoja, yeye anafanya kazi kama driver, anamwendesha bosi, bosi mwenyewe mkali, hana nafasi hata kidogo. Sala ya asubuhi inampita, sala ya dhuhuri inampita, sala ya alasiri inampita, sala ya magharibi inampita, sala ya isha inampita. Ikitokea kusali, manake anaziswali hizi kama kadha. Unaweza ukadhani anatarawih kila siku, kumbe ni swala zimekusanyika. Sasa afanyeje hizi swala? Kama ataruhusiwa kuzisali pamoja baadaye, je, anaweza kuruhusiwa pia kuzipunguza punguza hizi swala ya raka 4 ya swali 2, ili mzigo usiwe mkubwa sana? Nasema haruhusiwi bwana. Sijajua ubosi wake yuko bize kiasi gani. Swali ambalo ungelikuwa ndio wewe mwenyewe ningekuuliza, hivi wewe ukiwa na bosi wako hamli chakula nyie, mko kwenye gari tu, hamli?
Huyu bosi mwenyewe ni Muhindi. Kwa hiyo yani
Huyo muhindi hali muhindi yeye haendi chooni. Kwa mfano unataka kwenda chooni, bosi hakuna, endesha tu gari. Mkimwona mtu wa hivyo muongo huyo, muongo, imani yake dhaifu, kwa sababu ana muda wa kula na bosi anajua nenda ukale, sawa. Kula anaweza kuchukua nusu saa na kula, kuswali dakika 5 tu, iwe haiwezekani. Hata huyu muongo huyu bwana anakwenda chooni na unaweza kuchukua chooni dakika 20, kuswali dakika 3 5 tu. Sasa yani anataka kusema hali haendi chooni, yani saa zote yuko kwenye gari. Sijui kama wanaendesha meli, na unajua safari ya meli inaweza kuwa miezi 3 iko njiani na kwenda, lakini hata hivyo marubani manahodha wa kwenye meli wanapeana shifti, haiwezi kuwa miezi 3 uko kwenye usukani. Sasa huyu bosi wa aina gani huyu? Kutwa uko kwenye usukani. Tunasema yeye achukue msala wake aweke kwenye gari yake pale, bosi ameingia anaongea na watu, atandike msala wake chini aswali. Elewa vizuri, kama kweli bosi wake akimkuta hayupo itakuwa shida. Bosi wake akiingia kula, yeye haruhusiwi, sitaki gari yangu ipoe, nataka nikute tu na unguruma, kipupwe kikae vile vile, sitaki mimi joto la Dar es Salaam. Bosi akiwa kule, yeye aiache gari na unguruma, Atoe msala wake pembeni alale aswali. Lakini ukimuona hana jitihada hizo, huyo sio mkweli. Hakuna bosi wa namna hiyo. Naeleweka vizuri? Unaambia uruhusiwi kwenda chooni, uruhusiwi kula, haiwezekani. Kwa sababu kwani sala zinachukua muda gani? Sala zinachukua muda kidogo sana. Ni lazima ujiratibu, na kama ikithibiti bosi ni mkali kiasi hicho, akikugundua umeswali ndio siku ya kukata mshahara, basi achana na hiyo kazi. Mwenyezi Mungu atakupa riziki ya namna nyingine. Naeleweka vizuri eh? Akasema yuko mwingine kaongea na mkewe mazungumzo ya kiutu uzima mwezi wa Ramadhani, kazungumza muda mrefu. Kazungumza muda mrefu, wakaona bwana tule na daku kabisa, wakala daku zote mbili, kala daku hii na hii, akasema tupumzike. Kupumzika imetoka, stuka hivi saa 2 asubuhi. La, sasa anauliza swala hana shida, hakuswali, lakini hayo wataelewana na Mungu kwa baadaye. Anaulizia saumu afanyeje? Na yeye kalala vile. Kwanza ana janaba, hajaoga sawa sawa. Na inawezekana hili neno hajasema, nasema mimi tu, hajatia nia huko usiku, afanyeje? Tunasema hivi, ulipoamua kula daku ulikuwa unakula daku ya nini? Maana yake ulikuwa unakula daku ufunge. Kwa hivyo hiyo nayo ni nia hiyo, hata ukusema na waitu sauma ghadi, kama tulivyosema, kuna mtu hajafunga kwa sababu imamu alisahau kunuiza msikitini. Jana hatukunuizwa msikitini, sasa tutafungaje? Hiyo shaka yako hiyo, jana hatukunuizwa, ndio nia yenyewe hiyo hiyo. Naeleweka vizuri? Amka na saumu kesho. Na tunasema ukiamka na janaba, kufunga al-imsaku anil mufattirati, kufunga ni kujiziwia vinavyofunguza, min al-akli washurbi wa ghishyani nisai fi nahari Ramadhani, ni kujiziwia vyote vinavyofunguza miongoni mwa kula, kunywa, kutamania au kuingilia mwanamke katika mchana wa Ramadhani. Mimi na janaba tu, sio namuingilia mtu hapa, kinachonifunguza hakipo hapa. Naelewa vizuri? Kwa hivyo yeye anatakiwa aendelee na saumu yake, aoge, saumu iko pale pale, alipe kadha ya sala kama alivyotakiwa kusali, kwa sababu adharu salati ithnan, nyudhuru za sala ni mbili, an-naum wa nisyan, kulala na kusahau. Pale unapoamka ndio wakati wa sala umefika, swali wakati huo. Mbona jua limeshatoka, swali, si ndio umeamka? Naeleweka vizuri? Swali sala ya subhi, muombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Kwa nini muombe msamaha? Kwa sababu leo njia ziko nyingi, simu pia zinaamsha. We umelala hivi hivi na unajua umechoka, uweke hata alamu ya simu kusudi hiyo. Naeleweka vizuri? Ehe. Kwa hivyo mtake msamaha Mwenyezi Mungu, utimize wajibu wako inshallah. Tumeelewana vizuri eh? Inshallah. Ishi hapo, kesho tutaanza juzu ya pili kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani wa la taqta'na anhu biqati' bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim.